Kanisa limejaa mizaha kwenye mambo ya Mungu.
Church is full of jokes in the work of God.
Kanisa halisikilizi tena maonyo,
Church, they don't listen to the authority.
halitaki kusikiliza kweli tena.
They don't want to listen to the truth.
Mioyo imejaa mizaha.
The soul have got jokes.
Wakati mwingine unaweka nadhiri kwa mzaha,
When you make a vow to the jokes,
unaona labda nikiweka nadhiri ndio nitaombewa.
when you make a vow, that's when I'll be prayed for.
Huo ni mzaha.
That's a joke.
Unaona kwamba nikiweka nadhiri ya muda, labda prophet ataniona ama nitakutana naye.
You see, when you make a vow of time, maybe the prophet will see me, or I'll meet him.
Huo ni mzaha.
That's a joke.
Prophet ni mwanadamu. Unapoweka nadhiri uweki kwake,
When you make a vow, make it to you.
unaweka na Mungu wako aliyekuumba, sio prophet.
You are making with your God that created you. It's not a prophet.
Alafu wakati neno linapita kwenye moyo wako, Mungu akukumbushe ni wapi ambapo ulimwekea nadhiri ukuitengua. Na kama una uwezo wa kuitengua, twende kwa mbele za Mungu tumwombe Mungu atusamee na kuturehemu.
Amen.
Mwanzo 28 mstari wa 20 anasema hivi:
Genesis chapter 28 verse 20.
Yakobo akaweka nadhiri akisema,
And Jacob made a vow and said,
Mungu akiwa pamoja nami,
if God will be with me
akinilinda katika njia
and will keep me in this way, that I go,
niendeayo, na kunipa chakula nile, na nguo nivae,
I give me bread to eat, and raiment to put on,
na nguo nivae,
and raiment to put on, so that I come again in the father's house, then shall the Lord be my God.
nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu. Ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu.
Then shall the Lord be my God.
Na jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo, nitakuwa nyumba yangu, nitakuwa nyumba ya Mungu.
And this stone which I have set for a pillar shall be God's house.
Na katika kila utakalonipa,
And for those shall give me, I
hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10.
will surely give you tenth unto thee.
Yakobo anaweka nadhiri na Mungu
Jacob is making a vow with God after getting out of the house.
baada ya kutoka nyumbani, alipokuwa anafuatiliwa na kaka yake Esau.
When Esau was following him,
Esau akakasirika amuue, anamtafuta Yakobo amuue, kwa sababu Yakobo alichukua uzaliwa wake wa kwanza
Esau was very angry and wanted to kill Jacob because Jacob took his first hair of Esau.
wa Esau. Na baba Isaka akambariki Yakobo.
So Isaac blessed Jacob.
Mzee Esau alikasirika.
So Esau was so angry.
Mama akamwambia Yakobo, sikiliza,
So mother told Jacob, your brother is hunting you and he will kill you.
ndugu yako anakutafuta na atakuua, kimbia.
So run.
Yakobo anakimbilia kwa mzee Labani.
So Jacob is running to Laban.
Biblia inasema Yakobo akaenda kwa mzee Labani.
So the Bible says Jacob, he went to Laban.
Wakati yuko njiani anaelekea kwa Labani,
When he was on his way, he went going to Laban.
akalala.
He slept.
Alipolala akaona malaika wanapanda na kushuka.
When he slept, he saw angels ascending and descending.
Akasema, hakika hili ni jiwe la, hakika hili ni lango la mbinguni.
And he said, truly this is a stone. Truly, this is the gate of the Lord.
Maana aliona malaika wanapanda na kushuka.
Because there are angels ascending and descending.
Yakobo akaweka nadhiri kwa Mungu wa Luthu wa mahali pale.
So Jacob made a vow to God of that area.
Akasema, nikienda huku nikifanikiwa, ukanipa chakula, ukanipa mavazi, nitakuja kukutolea, nitakutolea sehemu ya 10 kwenye kila pato langu.
So when I go there and succeed, and to give me bread, and to give me raiment, I will come to give you. I will give you my 10th% in my everything.
Yakobo anaweka nadhiri ya kutoa sehemu ya 10 ya pato lake kwa Mungu.
So Jacob is making a vow to give out his 10% of his belonging to God.
Unanielewa vizuri?
Amen.
Mwanzo ulikuwa mtoaji mzuri wa fungu la 10.
First time you are a good person giving out your tenth.
Sehemu ya 10 ya pato lako ulikuwa unatoa vizuri, lakini ghafla ukaacha, ukajua kwamba unampa mwanadamu.
You are giving out your tithe very well. Immediately you stopped. You knew you were giving it to human being.
Ghafla ukaacha.
Immediately you stopped.
Sikiliza nikwambie, Mungu hatoacha kukudai, kwa sababu hiyo ni nadhiri uliiweka na ulianza kuifanya vizuri, lakini ghafla ubinadamu kakuingia.
Listen to me, I tell you. God will still haunt you. Because that is a vow you made. And you started doing it well. Immediately human being gets into you.
Sasa hivi hutoi tena sehemu ya 10.
Now you are not giving out your tithe.
Unaishi kama mpagani, unaishi kama sio mtoto wa Mungu, unaishi kinyume na neno la Mungu.
You are living like a pagan. You are living like if you are not a son of God. You are living as if you don't know the word of God.
Neno linasema toeni sehemu ya 10.
The word says give out your tithe.
Wewe unakwenda kinyume na neno la Mungu,
And you are going against the word of God.
maana yake hujatengua nadhiri.
That means you are not making up your own.
Yakobo akaenda kwa mzee Labani.
So Jacob went to Laban.
Alipofika kwa Labani, Mungu ni mwaminifu, alimpa chakula kweli,
When he reached at Laban's house, God is faithful. Gave him food.
Truly.
lakini pia na mavazi alimpa, na utajiri alimpa.
And also clothes he was given. And he was given riches.
Yakobo alipofika kwa mzee Laban, Mungu akamwambia maneno haya
When he reached at Laban's house, and God told him these words
katika kitabu cha Mwanzo sura ya 31 na mstari wa 13.
in the book of Genesis, verse 31.
Mungu anamwambia Yakobo maneno haya, anamwambia mimi ni Mungu wa Betheli, huko ulikotia mafuta nguzo na kuniwekea nadhiri. Mungu anamkumbusha Yakobo, anamwambia Yakobo, mimi ni Mungu wa Betheli, pale ambapo ulipotia mafuta na kulinua jiwe.
So God is minding Jacob. As Jacob, I am the God of Bethel, where you anointed the place and to make up a stone.
Kwa lugha nyingine anamwambia Yakobo, hayo yote ulionayo sio akili zako limekupa, sio ufahamu wako limekupa, sio kujulikana kwako kumekupa, ni mimi Mungu wa Betheli ndio nimekupa.
That is telling Jacob, everything that you have is not your mind that I gave you. It's not your ability that you have. Not your fame that gave you. It's me, the God of Bethel, that I gave you.
Lakini anamwambia kumbuka nadhiri uliyoiweka ya kwamba kila
Remember the vow you made, that
vya kwako, sehemu ya 10 vya kwako utanitolea mimi.
everything that the 10th% of you, you have to give it to me.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Remahando remahanda ramasi.
Amen.
Anasema na kuweka nadhiri, sasa ondoka toka katika nchi hii urudi mpaka nchi ile uliozaliwa. Unacheza nini? Kilichomfanya Mungu awe na Yakobo ni nini unafikiri?
What made God to be with Jacob?
Ha? Ni nini? Kwa sababu alikuwa mbarikiwa. Ni nini? Ni nadhiri aliyoiweka.
The vow he made.
Mungu akaanza kuambatana na Yakobo.
And God went with Jacob.
Okay, Yakobo hakupewa chakula na Mungu njiani alipokuwa na njaa. Mungu si alimtuma nani? Kunguru, sio?
Ravens.
Akabeba nini?
And took him a bread.
Mkate na nini? Na nyama akampelekea Yakobo.
Amen.
Nadhiri Yakobo aliyoiweka kwa Mungu, Mungu aliifanya kuifanya. Alitaka chakula kumpa.
He did.
Eh? Mavazi ya kumpa.
He made him clothes.
Eh? Lakini Yakobo alisema kwamba atatoa nini? Sehemu ya nini?
His tithe.
Ya 10. Alafu Mungu anaona Yakobo kama kajizima data kwenye nyumba ya Laban. Umeelewa? Mungu anacheka anamwona Yakobo kajizima nini? Data. Anamkumbusha Yakobo, sikiliza, mimi ni Mungu wa wapi? Wa Betheli.
Bethel.
Maana yake anamwambia sikiliza, sio kwamba uliniacha Betheli, mimi niko nawe hata hapa kwa Laban.
I'm with you even here in the Laban's house.
Kama ni mwizi wa kula fungu la 10, Mungu yuko na wewe.
So if you eat your tithe, God is with you.
Usifikiri kwamba hakuoni.
God sees you.
Unaweza ukajibana kwa Yeremia, baba nione, lakini Mungu anakuona.
God is seeing you.
Fungu la 10 aliliwi.
Tithe is not to be eaten.
Sehemu ya 10 ya pato lako ni la Mungu.
The 10% of your possession is for God.
Acha wizi.
Stop being a thief.
Usijifariji.
Don't console yourself.
Kama Mungu wa Betheli anamkumbusha na Yakobo nadhiri aliyoiweka, wewe ni nani?
Amen.
Wewe ni nani?
Who are you?